Msambweni, mtaa wa Mpiji. Sisi tumedhulumiwa eneo letu na Wizara ya Ardhi. Eneo hilo mwanzo lilikuwa mkoa wa Pwani, mto ulikuwa mto Mpiji. Katika uthamini huko sehemu haikuthaminiwa. Kwa hiyo walikuja sehemu fulani kuja kuvunja vunja, wakati walipovamia kwenye eneo lao, wamevunja vunja, sisi hatukuingilia mambo yao. Kwa sababu baada ya kuondoka wakaja wakaliona lile eneo lililokuwepo ng'ambo ni zuri. Wakaleta magreda, wakaleta na askari wao, wakapiga mabomu, kapigisha watu pale kuwafukuza, lakini sisi hatukushughulika nao. Baada ya kumaliza zoezi hilo, walipoliona ile eneo letu zuri, wakaingia kuweka barabara, kupima viwanja. Walipomaliza kupima viwanja, tukawafuata uongozi wa serikali ya mtaa, tukawauliza, jamani, vipi, mbona mnaingia bila taarifa ya kwetu au kutuita? Sisi hapa tunafanya vipi miundombinu ya shamba darasa? Tukamwambia nyinyi shamba la darasa bila kutushirikisha sisi inakuwa vipi kama nyinyi ndio shamba darasa? Oh, sisi bana tunamaliza shamba darasa, kwa hiyo nyinyi msione wasiwasi. Sawa, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Baada ya kumaliza lile zoezi lao, tukaona watu wanapewa viwanja. Sasa nyinyi mbona mmesema shamba darasa? Kwa nini hao watu wapewe viwanja? Hii nyinyi hapa sio eneo la kwenu. Mmepata pata vipi? Eti Mtanzania anauliza umepata pata vipi? Mimi nikiwa mzaliwa wa hapa, hapa nimekuja poli tupu. Sasa naelewa hapa ni unapokwenda kulima wewe sehemu unauliza hapa bwana unaandikishwa hati. Si unalima tu. Eh? Yeye alikotoka kwa babu yake alipewa hati. Hapa kabla niulize mimi. Sasa kwa hiyo tukaachana nayo. Tukaenda tukaona tukafuatilia sehemu mbalimbali hatukupata jibu. Tukaja serikali ya mtaa hatukupata jibu. Tukaenda katani tukashitaki katika baraza la kata. Baraza la kata likaita, baraza la kata likulaza damu, wakahojiwa wale mabwana, ofisa serikali ya mtaa pale, wakashindwa la kujibu. Wakatuandikia barua twende wizarani. Tumekwenda wizarani, nadhani ilikuwa kama tunatoka maji kwenye kinu. Tunakwenda, tunarudi. Tunakwenda, mwaka wa tatu. Jibu hatulipati. Mabwana vipi? Tunaambiwa tukija pale bana hapa sijui kesho, sijui kesho kutwa. Mpaka alipokuja kamishna mara ya kwanza kaja akatuangalia akasema hapa tutakuja kumaliza swala lenu tarehe ngapi sijui. Haya tunasubiri. Mpaka ilipofika mwezi wa sita mwaka jana akaleta barua, jamani mimi nakuja kumaliza tarehe 1 hapo mwezi wa sita. Kaja yule bwana, bahati mbaya au bahati nzuri kanyesha mvua. Yule bwana hakupitisha. Lakini tatizo kubwa tulioliona, yeye kaja na limekuja na grupu lingine ambapo halihusiki na mambo ya ardhi. Wamekuja viongozi wa chama, wa serikali na wao wenyewe. Wakaja pale matokeo yake walichofuata pale hawakukifanya, wamekuja kutukamata sisi. Mimi mwenyewe nakwambieni, mimi nimeshakaa ndani siku hizi na nimetoka mpaka hivi sasa nakwenda kuripoti kila wiki wapi? Polisi, kwa ajili ya maeneo hayo hayo. Sasa hii leo tunakuja kwa waziri pale, wanatuambia oh, hapa ili eneo lilifidiwa. Tunawaambia walikuja wakatuweka katika serikali, wakatutoa mmoja mmoja, kila mmoja akaonyesha kipande chake, tumefanya haya kuonyesha mpaka, tumeonyesha, hawajatuletea mrejesho hata mmoja mpaka hii leo tunazungumza. Sasa wao kama wao, sheria ya serikali inapochukua eneo linafanya nini? Linatoa taarifa. Ikishatoa taarifa ninagawa fomu mnajaza, kaskazini nani, kusini nani, magharibi nani, mnajaza. Mkishajaza mnarudisha fomu, linathaminiwa lile eneo, mnalipwa haki yenu. Lakini waziri leo anasema Ijumaa anakuja, lakini atakuja site, atakuja hapa, sisi tumegoma. Tunaambia atakuja site. Lakini waziri sio waziri wanakorofisha pale, wanakorofisha pale akina nani hawa? Nani hawa manini? Makamishina wao, kamishina mkubwa na kamishina mdogo pamoja. Lao hili.
Naitwa Hamisi H. Mchangila. Tumekuja kwa waziri kwa sababu zifuatazo. Wizara ya Ardhi kuigua eneo letu Bunju na kupima eneo ambalo halikuwa kwenye mradi wala hakuna fidia iliyolipwa. Na hilo eneo ni mashamba yetu, tulikuwa tunalima mazao yetu pale. Hilo eneo lilichukuliwa 2002. Wakati ambapo serikali au mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya Mr. Nani? Mr. Godwin Gondwe walipoamua kuja kuvunjia watu maeneo ambayo yalikuwa serikali. Walivunja kwa sababu wakisema kuwa hilo eneo serikali ilishafidia, lakini wakavuka mpaka, wakaacha eneo ambayo serikali ilishafidia wananchi wake likaenda sehemu ambayo serikali ilikuwa haijafidia wananchi. Kwa hiyo mgogoro ulioko hapa ni wale ambao wana mashamba eneo ambalo lilikuwa halijafidiwa na mashamba ya watu binafsi. Ndio chanzo cha matatizo yote mnatuona hapa. Kwa wameingia kupima eneo ambalo ni la wananchi na halina fidia, wananchi hawajafidiwa.
Hii wamenogewa baada ya kuchukua eneo serikali ifidia, wakaona kwa sababu wengine walikuwa hawajafika Bunju, wakaona eneo zuri liko hapo, wakaamua wapime wazidi ile eneo. Na ushahidi mmoja ni hivi, ile eneo hata ile lenye mgogoro lilikuwa halijawahi kupimwa katika viwanja 20,000 ambavyo vilipita, ile eneo halikupimwa. Kwa nini hawakupima mpaka wananchi wavamie? Ina maana lile eneo waliona sio la maana, waliona ni eneo la maji, wakaliacha hivyo lilivyo. Sasa walipoona wanajenga, wananchi wanajenga pale, wakawa na hamu wachukue. Unajua tamaa ya ardhi tena wananchi walivyo. Kwa hiyo wakaamua kuingia pale, wakavunja nyumba za wananchi kwa greda, alafu wakaamua kupima ile eneo viwanja. Na vile wanja waliopima, tuwa kweli wala tusifiche, baadhi ya watu wa serikali wengi sana wamepata vile viwanja kuliko hata wananchi waliokuwa pale, kwa sababu wengine hata walikuwa na banda yao hawajafidi, hawakupata hata viwanja mpaka leo ninavyoongea. Nasema uongo jamani?
Ni kweli wamepata madiwani, mwenyekiti,
Yes, wamepata watu nje, wakuwa polisi.
mapolisi,
Unaona? Kwa hiyo wananchi wenyewe pale wengine wamevunjiwa nyumba na hawakupewa viwanja.
wamejigaia wao kwa wao.
Fatuma Emedi, mkazi wa Mpiji Mbweni. Eneo letu ndo kama ifuatavyo walivyoongea. Serikali ilikuja, wao wakaja kupima. Walivyokuja kupima, walitutishia mabomu na bunduki, walitushikia mitutu. Katika kuwauliza, mbona mnapima? Mwenyekiti wa serikali alijicomment, alisemaje? Nyinyi tulieni, hamna shida, sisi hili swala tunalifanyia kazi. Sawa, sisi tukakaa. Tulivyokaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukaona kimya, tukamfuata mwenyekiti. Mwenyekiti, mbona pale sisi hatuelewi, umetuwekea sitafahamu. Na wakati kule ulisema kwamba nini? Tutajadiliwa au tunafanyiwa kazi, mbona tupate jibu? Mwenyekiti akaanza kutufukuza na tutolea ukali. Tulichokifanya, tukatoka. Tukaenda baraza la kata kumshtaki mwenyekiti wa serikali. Tulivyofika ofisi ya baraza la kata tukamshtaki mwenyekiti. Mwenyekiti akaitwa, akafuata mwito. Alivyoitwa kule akahojiwa. Ah, unawajua? Akasema ndio nawajua. Unawajua kivipi? Wakazi wa Mpiji. Akaambiwa kuhusu mashamba yao vipi? Akasema oh, mimi sifahamu kama hawa wana mashamba. Unaona? Ufahamu kama na mashamba? Mimi sifahamu kwa sababu eneo naodai hawa lile eneo limefidiwa. Mimi nilimjibu nikamwambia mwenyekiti, lile eneo hatujathamini na wala hatujalipwa. Mimi nilikuwa mjumbe wa serikali mwaka 2000 na nilisimamia paka beacon ilipowekwa naijua. Unaona? Ah, sio kweli. Nikamwambia mwenyekiti, twende nikakuoneshe beacon ilipoishia, kwa sababu mimi mwaka 2000 nilikuwa mjumbe wa serikali na nilitembea na watu kuonesha viwanja. Unaona? Basi tukaongea pale, mwenyekiti akalazimishwa na baraza la kata ili tufanyeje, aandike barua tupeleke wizarani. Kweli mwenyekiti akaandika barua, tulivyomwambia ipeleke wizarani, mwenyekiti akakataa, tukabidi tuichukue wenyewe ile barua tuipeleke wizarani. Tulivyoipeleka wizarani ikawa majibu sitafahamu. Kienda wanatuambia njoo leo, tukienda tarehe hii wanatubadilishia njooni Jumatano. Tukienda Jumatano, kamishna Kilondo anatucheka na wenzake, jibu kamili hakuna.